Napenda kukuelezea kuhusu laptop aina ya HP. Hii hapa hivi ni HP Core i5, ni touch screen, HP 820 G3. Tunakukaribisha sana, kuna laptop mbalimbali. Unaweza ukaona kuanzia floor ya kwanza hapa, halafu hii ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na pia bado nyingine tunazo zipo za kutosha. Lakini kwa siku ya leo napenda kukuelezea kuhusu laptop aina ya HP. Hii hapa hivi ni HP Core i5, ni touch screen, HP 820 G3. Ina RAM 8 GB, ina hard disk ya 500 GB au ina SSD 256. Sifa za laptop hii ninaweza nikaanza kukuelezea kwa kifupi ni kwamba hii hapa kwanza ina USB ports. Hii hapa ni kwa ajili ya kuchomeka flash. Kwa USB iko ya kwanza na pia ipo ya pili kama hii hapa. Kazi ya USB port ni kwa ajili ya kuchomeka flash, na ukichomeka flash, endapo ziko unavyokwambia zipo mbili, tunaweza tukaongeza kama hii hapa inaitwa USB hub. USB hub inakusaidia uweze kuchomeka USB ports ziwe nne badala ya kuwa USB port mbili. Na hii USB port inatumika kuchomeka vitu mbalimbali. Mfano hii hapa haina mlango wa CD. Kitendo cha kutokuwa na mlango wa CD direct, tunaweza tukakupa mlango wa CD wa nje. Hii hapa hivi inaitwa external hard disk drive, external hard disk room kama hii. Humu ndani ya hii hapa unaweka CD kama ukiona hapa, hii hapa hivi ni eneo lake la nje direct. Hii kama hapa nimeshafungua, unaweza ukaweka CD kama unavyoona hapa hivi, fresh sana. Hapa hivi unaweza ukaweka CD ukaanza kubani nyimbo, ukabani vitu mbalimbali kama unavyoona. Na pia hii hapa hivi ndio inaitwa external hard disk drive, hiyo ndio maliza kuielezea kwa kifupi. Hii hapa hivi pia ina eneo la earphone, eneo la earphone la microphone. Hii microphone tunatumika kuchomeka speaker, na endapo eneo la microphone likifail, kuna kitu kama hichi hapa kinaitwa sound audio controller. Hichi hapa huwa kinatumika kinachomekwa kwenye hii laptop hapa, na nyuma yake huku kina uwezo wa kunani. Hii hapa inaitwa sound controller. Sound controller, endapo hii port ya earphone imefail, tunatumia kifaa hichi kinaitwa sound controller. Hichi kwa mbele kina USB, tunachomeka kwenye ile port ile ile ya USB, huku tunachomeka earphone au tunachomeka waya ambao unaenda kwenye speaker. Na pia kwenye port hii ya USB tunaweza tukachomeka external numlock keys. This one is numeric keys keypad. Hii hapa inatumika kama kwa ajili ya kutype numbers, only numbers. Ina namba 1 mpaka 10. Kwa hiyo inatumika kwenye pati ya mahesabu, inachomekwa namna hii. Na pia hapa hapa tunaweza tukachomeka external keyboard ikawa inaendelea kufanya kazi. Na kwa upande mwingine, hii hapa nilivyokuambia ni laptop Core i5. Kitendo cha kuambia Core i5 ina processor ya 2.4 GHz. Kwa hiyo ina uwezo wa kufanya hadi gaming. Kufanya gaming inamaanisha ni kwamba kuna gaming pad kama hizi. Hii hapa gaming pad unaweza ukaichomeka mahali kama hapa, alafu ukaanza kuplay game. Yapo magame mbalimbali. Pia ofisini kwetu unaweza ukapata, tukakusaidia kufanya installation ya gaming mbalimbali. Na kwenye pati nyingine ambayo laptop yetu inayo ni kama hii hapa ni Ethernet. Ethernet port. Ethernet port tunachomeka waya wa internet. Internet kwenye laptop unaweza kutumika kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni waya wa internet direct. Zile internet waya wake kwenye maofisi unachomeka hapa waya unaanza kufanya kazi. Pia unaweza ukatumia modem ambayo utachomeka hapa pati ya USB inafanya kazi. Na pia njia nyingine ni Wi-Fi. Njia laptop zetu ndani zinakuwa zina Wi-Fi inafanya kazi kwa uaminifu, kwa uwezo mkubwa. Na pia laptop yetu ukicheki hapa ina pati mbalimbali. Hii hapa inaitwa VGA cable. VGA inatumika kuconnect laptop pamoja na laptop nyingine au desk au monitor. Mfano hii hapa ni monitor, unavyoiona hii hapa chini hapa, hii ni monitor. Hii laptop tunaweza tukaiconnect na hiyo monitor kwa kutumia VGA. Kwa kutumia VGA kama unavyoona hapa. Alafu hii laptop yetu ina pati ya USB. Hii hapa hivi ni Type C USB. Unaweza ukachomeka Type C USB ikawa inafanya kazi. Alafu kitu kingine, furaha ya hii laptop ina uwezo wa kuwa na sensor. Hii hapa hivi ni sensor. Sensor hii ni fingerprint.
Fingerprint sensor kwa ajili ya security. Point ya mwisho kabisa, hii hapa inatumika kwenye kulock laptop. Hii laptop kwenye kulock laptop unaweza ukailock ofisini, mtu mwizi akija kuitaka kuibeba atashindwa kuibeba. Namna ya kulock laptop tutakuonyesha kwenye video nyingine inayofuata. Na point ya mwisho ni kwamba laptop yetu kama nilivyokuambia ni touch screen. Nikibonyeza hapa naweza nikapeleka hivi, unaona kabisa tunatumia touch screen kama unavyoona, hii ni touch screen. Pia zipo ambazo sio touch screen na hii hapa hivi, ila hii hapa hivi ni touch screen. Laptop yetu ni very portable kama unavyoiona ilivyo nyembamba, ina uwezo wa kufanya kazi nyingi na kwa uwezo mkubwa sana kama tulivyoanza kukwambia hapo mwanzo. Laptop ziko aina nyingine mbalimbali. Laptop zipo aina nyingine mbalimbali. Kama unavyoendelea kusubiria kidogo, utaenda kukuonyesha laptop aina nyingine ambazo ni nzuri zaidi hata ya hii hapa, na pia ni nzuri nyingine ambazo tutaenda kuelezea kwenye video zinazofuata. Karibu sana Wijo Electronics Company Limited. Laptop zote zinakuwa zina full installation zote, na pia unapewa na free mouse ambayo inaweza ikawa wireless au sio wireless, ni maamuzi yako tu kwenye upande wa kuchukua laptop. Karibu sana Wijo Electronics.